الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم، فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أخوات الإيمان, moja kwa moja niingie katika maudhui muhimu jidda, muhimu sana. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira. Katika Suratu Ahzab utakutana na aya hii, Mwenyezi Mungu akituambia sisi waumini tumkumbuke yeye, tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi sana, wasabihuhu bukratan wa ashiya, lakini pia vile vile tumsabihi asubuhi na jioni. Haya ni maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Aya hii ilivyokuja, ulama wanasema haiko na taqyid, sio muqayyad, kwa sababu katika mafungu mengi ya Qur'an kuna fungu tunaweza tukaliita imma bai'un au mujmalun, mantuqu, mafuhumu, muqayyadu, mutlaqu, nasikh, mansukh, wa'adun, wa'idun, qasasun na kuendelea. Na hizi aya ukizichambua pia katika uchambuzi wake unakutana na vitu vinaitwa dalalatu nassu, ibaratu nassu, isharatu nassu au iqtidau nassu. Aya ikiwa muqayyadun ni aya ambayo imefungwa, kama inaamrisha jambo ni hilo hilo kama lilivyoelekezwa, hakuna ziada. Lakini aya ikija ikiwa mutlaqun, tunasema ni muhtamilatun, ni istiqlali, Ni aya ambayo iko huru, unaweza ukafanya vile ilivyoamrishwa na ukaongeza na ziada. Kwa hiyo hii aya udhkuru llaha dhikran kathira, hii ingekuwa muqayyadu, basi tungewekewa idadi maalum ya dhikr, lakini aya hii haikuwekewa hiyo idadi. Aya hii iko huru, yani dhikrullaha kathiran, yani wingi unaoweza wewe bila ukomo. Udhkurullaha, na kaifia utakayoiweza, iwe dhikrullahi mashian, iwe ni dhikri ya Mwenyezi Mungu ilhali unatembea ukawa unamdhukuru Mwenyezi Mungu, pia inafaa. Dhikrullahi qu'udan, iwe unamdhukuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa julusan, anta jalisun, umekaa, basi pia vile vile ukimdhukuru Mwenyezi Mungu inakubalika kabisa. Dhikrullahi naiman ay muttaji'an, dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muwe mkiwa mmelala, ukiwa umejilaza pale pia unaweza ukamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na hivyo, dhikrullah, utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa uko tahara ni bora zaidi, na hata ukiwa si tahara unaweza ukawa ni mujnib, umejanibika, lakini hukukatazwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia inawezekana mwanamke ni mutahaidha, mutanafis, yuko katika nifas au wilada, anaweza pia vivyo hivyo, au yupo kwenye kalenda zake, juti zake za kawaida, period, pia anaweza akamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaweza akamdhukuru Mwenyezi Mungu akiwa mtoto mdogo na hata akiwa mtu mzima, akiwa anaumwa na hata akiwa mzima, yani mahma kana, wakati wote. Hili ni jambo linaashiria kwamba tumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri ya Mwenyezi Mungu ina faida gani? Dhikri ya Mwenyezi Mungu ina faida nyingi sana, mpaka akasema wala dhikrullahi akbar. Ama dhikri ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, kwa utaji wa Mwenyezi Mungu hakuna mashaka. Dhikri zinaleta utulivu wa moyo, na mpaka tukaelezwa na wasomi, ikiwa una tabia ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu sana kwa wingi na bado huna utulivu, basi unafiki wako hauna shaka katika nafsi yako. Inawezekana na wewe ukawa una athari za nifaq, kwa sababu dhikri ya Mwenyezi Mungu inaleta utulivu, inaleta sakina. Dhikri ni jambo kubwa, na ndio maana watu wakienda peponi ibada zote zitasimama, hakuna kuswali, hakuna kufunga. Huna fi dunya ma fihi al-utla fil ibada, hapa duniani hakuna kabisa kabisa, hakuna mapumziko, hakuna likizo katika kutenda ibada. Lakini kwa hakika peponi hakuna ibada tena, hakuna kuswali peponi, hakuna kufunga, hakuna kwenda hija, tayari ndo tushalipwa. Lakini ibada moja itaendelea mpaka kesho peponi, ibada ya dhikr, ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka wanawachuoni wananena, watu wa ulimwenguni kwa kweli hawa wote hawa wana hali kubwa sana ya ufukara. Kama wataondoka duniani hawakupata ile ladha, ule utamu ule hawakuupata, kama hawakupata utamu wa dunia. Hapo pakaelezwa ni upi wa utamu wa dunia, pakaelezwa ni dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri ya Mwenyezi Mungu ina mambo mengi, ina mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tuwe na tabia ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri ni jambo kubwa, linakusababisha upate maiyatullah, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na leo tutaeleza baadhi ya mambo ambayo mtu kupata uwalii ni kitu rahisi sana. Ni lazima kila mmoja ajitahidi aupate uwalii. Ni kweli Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, waumini wote ni mawalii wake ya Allah. Lakini huu walii una daraja Mpaka mtu akafikia steji akapata zile karama ta auliya Allah, akapata zile karama ta auliya Allah. Na mtu akiwa ana karama, basi mambo yake ni makubwa kabisa. Na hizi karama ta auliya Allah ziko zinaendelea, zinaendelea. Kwa mfano nikisimulia kisa kimoja ambacho sikutaka kukisimulia kwa sababu nataka nitaje jambo liwe fupi. Miongoni mwa sahaba wa Bwana Mtume radhiallahu ta'ala anhum, ambaye ni katika ahada min ashara almubasharuna lahumul janna, ni mmoja katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo, alikuwa Sayyidina Saad. Sayyidina Saad wanasema katika riadha, shtaka Arwa, alishtaki mama mmoja anaitwa Arwa, alienda kushtaki kwa Marwan ibn al-Hakam. Shtaka Arwa ila Marwan ibn al-Hakam, alikwenda kumshtaki sahaba wa Mtume kwamba amemnyang'anya shamba lake, amemdhulumu. Basi Marwan ibn al-Hakam akafanya haraka sana, akamuita sahaba wa Mtume akamwambia, wewe kwa nini unamdhulumu mwanamke kama huyu? Sahaba alitoa hadithi nzito ya kwamba atakayemdhulumu mwenziwe kiunyayo juu cha ardhi, basi Mwenyezi Mungu atambebesha ardhi saba na mbingu zake siku ya Kiyama katika shingo, uzito mkubwa mkubwa kweli kweli, kwa kudhulumu ploti za watu. Na leo watu hawana hofu katika hili. Kwa kweli walisisimka sana, walihofia, wakasema basi turidhishe tu, maneno aliyoyasema ni makubwa. Kwa nini anadai huyu mwanamke umemdhulumu na we ni katika ashara almubasharuna lahumul janna? Amin. Akasema hapana, siwezi kusema chochote. Akaambia nisikilize, mimi nasema Arwa apewe hii ardhi kama ni haki yake, fabiha wa ni'ma, ahlan wa sahlan wa marhaba. Lakini wallahi kama si haki yake, anaivunja heshima yangu baada ya kupata tazkia ya Mtume, nimebashiriwa pepo, alafu leo ananituhumu na mambo ya maasi kama haya. Mimi nasema a'ma Allahu basaruha, Mwenyezi Mungu ampe upofu hata mwezi usiishe. Lakini si upofu tu, na hilo shamba liwe sababu ya umauti wake. Haukupita mwezi, haukupita mwezi, kwa kweli aliupata upofu yule mama. Na ndani ya lile shamba kulikuwa kuna kisima, basi wallahi alikuwa haoni, alidumbukia. Nafikiri mpaka leo ndo lilikuwa kaburi lake. Hizi ni karama tauli ya Allah. Kwa hiyo mtu akiwa anamtaja Mwenyezi Mungu sana, anatengeneza upenzi mkubwa na Mwenyezi Mungu, na huyu uwalii ataupata. Na mawalii wamegawanyika mafungu mengi. Kuna walii huwa walii walakinahu la yadri annahu waliyun min awliya Allah. Utamkuta mtu mmoja ni walii, lakini wala yeye mwenyewe hajitambui kama ni katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu walii huyu ana hatari, amefanya amali lakini hajijui kwamba yeye ni walii. Sasa huyu ana hatari kwa sababu watu wakimuudhi, ile kuchukia kwake tu yanashuka mabalaa kutoka mbinguni. Ile mawazo yake mabaya tu, akiwaza kitu basi kinatokea muda ule ule. Inatakiwa muda wote awaze mazuri. Asiwe amesafiri na gari wakaenda porini, akasema hapa gari ikituharibikia sijui tunarudije huku hakuna hata magari. Basi ile fikra yake tu unakuta lile gari linaanza kupata athari. Hii ni sifa ya uwalii. Hii ni sifa ya uwalii. Na Allah ameshawahi kusema, man adali waliyan faqad adhantuhu bil harb, atakayemfanyia uadui wali wangu anatangaza vita na mimi. Kwa hiyo wali akiwa hajijui ni balaa, kwa sababu tutamkorofisha nasi mambo yetu yatayumba, tutapatwa na mitihani. Na hawa wako wengi, lakini maskini ya Mungu hawajijui kama wao ni auliya Allah, hawajijui kwamba wao ni auliya Allah. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana watu wapate kulifahamu uzuri kabisa, auliya Allah. Kitu chengine muhimu sana, kuna walii mwingine anajijua kwamba mimi ni walii, na kama anajifahamu vizuri kwamba yeye ni katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi uzuri wake utamkuta yeye ana huruma na watu, hapendi kuwaapiza watu. Unajua Muumini akifikia daraja la walii, ukijua mawazo yake au atakachokisema kinakuwa kweli. Mtizame Nabii Allah Yaqub, bila shaka mitume wote ni aulia Allah. Nabii Allah Yaqub anaambiwa na watoto wake, arsilhu ma'ana ghada yarta wa yal'ab inna lahu lahafidhun. Mzee, tuachie twende na Yusuf, tutume naye, tuachie naye akacheze, enjoy, tutamlinda. Akasema la yahzununi an tadhhabu bihi wa an yakulahu dhi'b wa antum anhu ghafilun, mtanihuzunisha mkienda na kijana huyu, halafu mara akaliwa na mbwa mwitu, na nyinyi mtakuwa mmeghafilika na michezo mnaofanya nayo. Kwa kweli mtanihuzunisha kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Huyu mzee alisema haya maneno, na wenyewe asema la in akalahu dhi'b wa nahnu usba, ikiwa aliwe na mbwa mwitu nasi ni kundi kubwa, idhan inna la khasir, basi sisi tutakuwa hatuna faida yoyote. Walienda naye, walivyorudi walimwambia mzee, kama ulivyosema kweli tulikuwa kunna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mataina faakalahu dhi'b wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Ni kweli walimpa ile kauli ile, japo haikuwa na ukweli, lakini ile kutoa kilma hiki kwa ile athari ya uwalii. Kwa hiyo sasa lazima mawalii wanagawanyika sehemu kuu nne. Sehemu ya mwanzo ni yule walii ambaye maskini hajijui. Sehemu ya pili ni yule walii ambaye anajitambua kweli kweli kwamba mimi ni walii. Sehemu ya tatu ni mtu ni walii na watu wanamjua huyu ni kipenzi cha Allah, huyu ni walii, huyu watu wanamjua na malaika wanamjua na yeye mwenyewe anajijua. Na alama yake kubwa huyu kwanza ni kupendwa mpaka na maadui zake, ni kupendwa na watu na watu wanampenda bila hata ya taarifa, wanajikuta tu washampenda huyu walii, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja huwaamrisha malaika wampende na malaika huwaamrisha watu wote wampende. Ndio unamkuta mtu kila kitu chake ni mpote, watu wanampenda automatically. Si kwamba dini nkuchukiwa bwana, hapana. Wale wanaosema ukizungumza haki huwezi pendwa, hakuna kitu kama hicho. Hii ni amri ya Allah na hii ni hadithi. Allah akimpenda mtu huwaambia malaika wote wampende na viumbe watampenda. Mtume alikuwa akipendwa mpaka na makafiri. Watu walikuwa na mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanampenda. Na kinyume chake mtu akiwa na athari ya ubaya, hata awe ni shekhe, basi utakuta hata ile sura yake namna ilivyokaa, kwa sababu ubaya unakuja usoni, watu wanamchukia. Pengine ni ulama su, ni mwanachuoni muovu, kwa sababu wanachuoni mtu yoyote akitaka aweza akasoma akapata ilmu, lakini asifuate akawa muovu na ilmu yake. So hata Ibilisi ni msomi, tena amesoma kwa Mwenyezi Mungu. Yeye hakusoma Maka wala Madina, kasoma chini ya Allah, kaishi katika arshi ya Allah, lakini amekuwa mwanazuoni muovu kweli kweli. Kwa hiyo wanazuoni waovu wapo, kuna yale makosa ya kibinadamu, lakini kuna mtu unamwona kabisa ni tabia yake, wala hashtuki. Hili ni jarima la hali ya juu sana, ndugu yangu Muislamu. Lakini kuna walii mwingine watu wanamjua kwamba huyu ni walii, lakini yeye mwenyewe hajijui. Angalau watu wanamjua, basi watakuwa wanajiepusha na shari zake. Maanake anaweza akawa mtu ana sifa ya uwalii, lakini ana athari ya hulku ya ukali ukali, basi akikufokea tu kidogo, basi khalasi. Unajua kuna mambo makubwa ukiwa walii wa Allah, ni hadithi kudusi hii. Ukiwa kipenzi cha Allah, kuntu sam'ahu alladhi yusmi'u bih, anasema Mwenyezi Mungu, inafikia stage hili sikio lako ni sikio lake, huu mdomo wako ni mdomo wake Allah, mkono wako ni mkono wake Allah. La ilaha illa Allah. Yani inakuwa ukipiga wewe sawa amepiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema wewe moja kwa moja ni kana kwamba amesema Mwenyezi Mungu. Hili ni daraja kubwa. Ndio maana Nabii Allah Daudi, kwa sababu alikuwa ni walii, alikuwa wale mashaitani akiwapa adhabu majini wa akharina muqarranina fil asfad, walikuwa wanamuogopa sana. Ndio maana waliujenga msikiti wa Baitul Maqdis, kwa sababu Ilikuwa akikupa hukumu, basi hiyo hukumu uelewe katoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wallahi sisi ni uzaraullah. Yani sisi tuna uwakilishi mkubwa kabisa kuiendesha dunia, nidhamu ambayo Mwenyezi Mungu anatupa. Amali si mchezo ndugu yangu mpenzi Muislamu, amali ni jambo kubwa. Kwa hiyo mimi nasema kumwombea mtu amekukosea, kimfano mtu unataka umfanyie dua amekukosea, kimfano dua mbaya, simaanishi watu wafanye dua mbaya. Hii kumwombea mtu dua kwa sababu amekukosea, wewe umechelewa. Lakini ukiwa wali, ukimnyoshea kidole tu wewe, huyo amekwisha. Wallahi namwapia Allah. Mmoja katika makufari wa Maka, huyu hakuwa Abu Sufyan, jina limenitoka hivi sasa, na ni kafiri ambaye namjua sana, lakini nikisimulia kisa chake nanyi mnaweza mkanisaidia kukumbusha jina lake. Aliuawa katika vita vya Uhud. Huyu mara kwa mara alikuwa ni Umayya, alikuwa mara kwa mara akimtangazia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiambia Muhammadi nitakuua, Muhammadi nitakuua. Wallahi alazim, Mtume akamwambia insha Allah, wewe ndo utaikuta ajali yako mikononi mwangu. Alikuwa Ubayya bin Khalaf. Ubayya bin Khalaf, mara nyingine jina lake linaandikwa Umayya bin Khalaf, nimemkumbuka jina. Katika vita vya Uhudi akawa ndarandaranda katika medani ya vita ili amuone Mtume yuko wapi ili apate kumshambulia. Akamuona Mtume pale alipo, akamjongelea kwa ajili ya kumshambulia. Alivyomsogelea Mtume, alikuwa anatangaza mwenyewe Ubay bin Khalaf, anasema leo nisipobahatika kumuua Muhammad, nafsi yangu haina nafasi ya kuishi hai, lazima Muhammad nimuue. Basi wallahi alazim, akasogea. Alivyosogea kumsogelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kufanya shari yake, alipigwa upanga. Ule upanga haukumgusa isipokuwa ni mkwaruzo mdogo. Ubay bin Khalafi baada ya upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, haukumkata, umemchuna. Alidondoka juu kutoka kwenye mnyama akaanza kubiringika chini. Ulamaa wa history wanasema alilia kama ng'ombe dume ananguruma, asema wallahi Muhammad kaniua, Muhammad kaniua, Muhammad kaniua. Akaambia, kakuua vipi Muhammadi? Mbona jeraha lenyewe mkwaruzo wake ni mdogo? Tena hakupigwa na Mtume, sahaba wa Mtume, sahaba wa Mtume Muhammad. Asema hapana, Muhammad mimi ashawahi kunitangazia Maka kwamba ajali yangu nitaikuta mikononi mwake. Baada ya tangazo lake, hata angelinetemea mate yake tu mimi ningekwisha. Alikufa siku tatu baada ya kurudi njiani, alifia njiani. Ana imani kwa sababu Mtume ni walii wa Allah. Mtume vita vilikolea siku miongoni mwa siku, Mtume akachukua mchanga tu akatupia makafiri. Alivyowatupia wahasimu wake wote, macho yamepofuka, hawaoni, na walishindwa na walipata kisago si cha kawaida. Mchanga ulikuwa zaidi ya bomu. Ndio pale Allah alipomwambia Muhammad, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Ule mchanga hukutupa wewe kwa sababu mkono wako ni mkono wa Allah. Tupio lako ametupa Allah, walakinna Allaha rama. Na hata wewe mfano Othman Michael unamnyoshea mtu kidole, kama umepata hizo sifa, sio wewe, Allah ndo anayefanya hivi. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Atakayempa bei ya mkono Mtume, basi ajue amempa Mwenyezi Mungu. Huu ni uwakilishi uko kwa Mtume mpaka sisi tunaendelea, hususan ummati Muhammad. Sijui tumekosa nini, tumepewa mpaka daraja za mitume. Ile kazi ya mitume iliyokuwa ikiwapa sharafa tumepewa sisi. Huu ni umma bora kweli kweli. Waliomba kina Nabii Musa waje katika umma huu, hata wawe watu wa kawaida, kwa sababu ni umma una kheri, una kheri. Ndio maana wao humul awwalin, hata peponi wataingia mwanzo. Mambo makubwa kweli kweli haya. Kwa hiyo leo ndugu yangu Muislam, jitahidi, jitahidi sana uwe walii.
Kwa sababu ukiwa walii huna maneno mengi, huna dua nyingi, we ni kusema tu inshallah fungukiwa, inshallah utazaa, inshallah utapata, basi hakika. Lakini kuna baadhi ya mambo ya kujipinda nayo. Miongoni mwa mambo tuelezee adhkar ambazo zimesisitizwa na walii mkubwa kuliko mawalii wote dunia nzima, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kila cheo kizuri mpe yeye, mpenzi wa Allah, Habibur Rahman. Ndugu yangu kipenzi, sasa miongoni mwa njia za kuupata uwalii ili uwe mpenzi wa Allah, lakini pia vile vile ujitahidi kuwa na subira, sababu Mwenyezi Mungu atakuletea makarama mengi. Inapotokea misukosuko, iwe ndani ya daladala, ikitokea misukosuko sijui uko polisi, na kuomba uwe mrehemevu, uwe kama maneno ya mitume. Kuna mtume mmoja alipigwa na watu wake mpaka akawa anatokwa na damu, akawa anasema Allahumma ighfir qaum, Allahumma ighfir qaum fa innahum la ya'lamuna, Mwenyezi Mungu wasamehe hao watu wangu, hawana wanachokijua, hawana wanachokijua, kwa sababu yeye mtume yule ni walii. Nikiamua kufanya balaa zangu ulimwengu mzima unaweza ukaisha. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, so ndo amiri wetu, ndo amiri wa mawalii wote dunia nzima. Alivyopigwa Taifu mpaka akatokwa na damu, mpaka akatokwa na damu, alisema maneno ya hisia, maneno mazuri, akimwambia babake Usama, Sayyidina Zaid bin Haritha, akamwambia wewe hata usihangaike kuzuia mawe yanaonipiga, angalau zuia damu. Hii damu inaonidondoka kwenye viatu ichungechunge tu mwanangu, ifute isije ikatua katika ardhi, kwa sababu ikigusa ardhi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwa radhi na jambo hilo. Damu ya mtume ifika ardhini, hawezi kuwa radhi. Linaweza likatokea balaa, usishangae hata ulimwengu wote ukafungwa kwa daraja aliyokuwa nayo mtume. Mtume alisema kwa sababu ni walii, Allahumma ashku ilaika bidhafu quwwati. Na uwalii mtume si kwamba, na mnielewe vizuri, si kwamba mtume kapata uwalii kwa sababu kapewa cheo. Mtume kajipinda, ndugu yangu Muislamu, kajipinda. Yani nasema siri ni kujipinda, ni kujipinda tu. Mtume kabla ule utume hakupewa rasmi, alivyokuwa akifanya mambo yake kipindi anakaribia miaka 40 kabla ya wahai, ahabba ibtighaa an-nas wal ibada fi ghari Thawr. Mtume alikuwa akipenda kujitenga na watu, anakwenda pango lile la Ghari Thawr akitenda ibada, anamaliza mpaka siku 10 huko. Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitenda hizo ibada zake katika mila ya babu yake Ibrahim, alikuwa akijipinda. Na alivyokuwa mtume akazidi kujipinda mpaka iliposhuka aya innal ladhina yadhkuruna Allaha innal ladhina qalu rabbuna Allah, hapana, mpaka iliposhuka aya wale ambao yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Aya hizi zinashuka. Ulama wanasema ilikuwa ni zamu ya Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ni zamu ya Bibi Aisha. Mtume wa Mwenyezi Mungu anamwambia Bibi Aisha, ya Aisha, nakutaka radhi mke wangu, nipe idhni, kuna aya nzito zimeshuka. Kwa hiyo usiku wa leo nilikuwa mimi naomba unipe ruhusa nimpe Mola wangu, nisilale na wewe, nimpe usiku wa leo mkesha Mola wangu. Mtume ana mke mzuri, anaacha starehe yake, anajipinda. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwanadamu mtume. Mama Aisha asema, ana uhibbu hawaka ya Nabii Allah, mimi napenda shahwa yako, yani matamanio yako, yani yale unayoyapenda na mimi nayapenda. Kama unapenda, ndo wanawake wema. Kama una like leo, kama unapenda choice yako, unataka kulala na Aisha, basi na mimi napenda kulala na wewe. Lakini kama choice yako ni kusimama usiku, basi na mimi napenda hiyo choice. Ana uhibbu hawaka, mimi napenda shahwa yako ya Rasulullah, napenda matamanio yako. Wanawake itakiwa wawe hivi, penda analopenda mume midam Halina kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine unaweza ukasema mke wangu kidogo nifanye dhikri pembeni, mke wangu kidogo niende kuswali jamaa msikitini, pengine mke akanuna, ona niacha tu wewe kila saa mambo yako ya msikitini hayaendi. Mke miongoni mwa sifa za wema ni kupenda mume analolipenda midamu halina kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika hali ya maridhiano. Naam, Mtume akasimama sana kisimamo kirefu, fabaka, akalia sana, akarukuu rukuu ndefu, akalia kweli kweli. Hata alivyokuwa murtajian akamtaja Mwenyezi Mungu akalia. Ndo yale maneno Bibi Aisha asema, ya Rasul, lima tasnaa hadha waqad ghafara Allahu min dhanbika ma taqaddama wa ma taakhar, wewe umesamehewa dhambi zilizopita na zijazo, kwa nini unafanya hivi mpaka unaitesa nafsi na unalia sana ya Rasulullah? Akaambia, ya Aisha, hivi wewe hupendi an akuna abedan shakura? Hupendi mimi nikawa katika waja wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu? Unashukuru nini? Una kipi ya Rasulullah? Kwa sababu Mtume alimpata Allah, alipata kila kitu. Mungu mimi sitaki tu mwenyewe. Wara asema Mwenyezi Mungu subhanahu, khayyarani Allah wa an akuna malikan wa nabiyya au warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban. Mungu ashaniambia yote, utaka uwe mfalme na utume au utaka milima ya dunia nzima yote niifanyia dhahabu. Allahumma hawilha ila dhahabin. Kwa ule uwalii Mtume akiafikiria, nikaona mimi haina haja kupata hayo. Afala tuhibu an akuna abadan shakura, haya yote mimi nsishukuru? Unajua, mtu akiwa walii wa Mwenyezi Mungu anaweza akawa hajazungukwa na vingi vya kidunia, lakini tafsiri yake ni nyingine na walimwengu wanamtafsiri kivingine muda wote. Kwa nini usipate utulivu? Hakuna anayekuchezea. Ukimwona mtu anarukaruka, sijui kawa katibu kata, sijui katibu mtungi, wewe unamtizama tu, ndio nini daraja yako kubwa. Lakini nihna lakad nasina quwwatu rabbania, tumesahau wadhifa mkubwa aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaweza akawa alimu mkubwa akajidhalilisha kwa vyeo vya kidunia, kimfano inatokea mara nyingine kabisa, amejisahau kwamba yeye ni khalifatullah, huyu ni walii wa Mwenyezi Mungu, ana mambo makubwa, anaweza akatuteremshia mvua akiita, pengine anaweza akauleta usiku kabla hata hakujachwa. Ana mambo makubwa huyu, ana mambo ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo asili ya uwalii ni kujipinda. Sasa leo nimeleta kujipinda kwamba angalau nasi tuingie katika uwalii. Kwanza tukimdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni muhimu tudhibiti idadi zetu ili tuone tunakuwa katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu au tunapungua. Na nikuambie ndugu yangu Muislamu, ninavyokuambia jambo la kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kupata hizi karama za Allah, usinihesabie tasbihi 3, 5, 10. Kuanzia sasa tujifunge kibwebwe. Kujifunga kibwebwe kwetu, tunamdhukuru Mwenyezi Mungu hapa, tuhesabie kwa uchache mwendo wa wiki nzima, kwamba wiki nzima ujifungie ikibidi pahala, alafu uanze kumdhukuru Mwenyezi Mungu, utafute huu walii. Faida ya mwanzo, siku ya kwanza kabisa, maana kwa siku nzima unaweza ukapata tasbihi 9,000 au 100,000, na mdomo wako ukiwa mzuri itakuwa zaidi ya hapo, itawezekana. Kwa hiyo uidhibiti ile idadi ili uone maendeleo yako. Wema waliopita, mimi na wewe i'tikaf tunazunguka msikiti mzima, ilikuwa mtu anajichorea hapo alipo hapo, anachora duara, hatoki hapa wala hapa, anaanza kumdhukuru kweli kweli Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume, hatoki ila kwa ajili ya shida ya haja tu na chakula, kwa ajili ya shida ya haja tu. Ndio maana ukawa unasikia sijui Sheikh Abdul Wahidi mfululizo miaka 60 mfululizo amelia kwa hamu na shauku na mapenzi ya Allah mpaka katika mashavu yake kukatengeneza mifereji ya machozi, mpaka jicho lake moja likapoteza nuru kwa kutoa machozi kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tukaambiwa usiku mzima alikuwa akisali rakaa 300. Usikatae, inawezekana kabisa. Haya mambo ya imani yana ladha kabisa. Lakini pia huyu huyu mwana wa chuoni huyu akafikia stage kwa mfululizo wa miaka kadhaa, miaka 40, akawa udhu wa Isha na alfajiri anasali kwa udhu mmoja.
Walikuwa hawata time ya kula hovyo hawana, hata ilikuwa ajsamuhum nahifa. Wanawachuoni utakuta hata viwiliwili vyao vyembamba, watu wepesi wakidumu muda mrefu na udhu. Leo utamshangaa Sheikh, haiwezekani hata lisali moja udhu kumkalia, kidogo tu tayari ashaharibikiwa na udhu, kidogo tu ashaharibikiwa, anachezewa na shetani maskini, kidogo tu ana mashaka. Huyu shekhe mbona anatawadha kila saa? Mkitaka kusimamisha sala tu unaona anatafuta vyoo. Karama zinakwisha namna hii, kula hovyo. Lakini unamkuta mtu kila mnapotaka kuswali unakuta mpaka unajiuliza, huyu kila saa anatuswalisha akachukua udhu saa ngapi? Ana udhu hata wa siku nzima, ana udhu hata wa siku nzima. Kwa sababu Muislamu wa kweli hata kile chakula hali kwa nia ya kushiba, kujaza matumbo ndo bida ya mwanzo ilianza, ila yeye hula kwa nia ya kupata nguvu kufanya ibada, kwamba hapa na kila hula hii ni ibada, na anaona hata hapa katika kula, wacha nichume akhira yangu. Sasa ndugu yangu mpenzi, tuendelee na dhikri hizi ambazo zimekusudiwa, zimependelewa. Alhamdulillah, neema kubwa hii. Wapenzi ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao bado wanautamani Uislamu, karibuni. Kwanza kabisa tutafute njia ya mwanzo ya kupendwa na Allah. Tumuulize Mtume, wewe umepitaje pitaje mpaka unazidi kuwa kipenzi cha Allah, mpaka unatuambia khayyarani Allahu kama ulivyotuambia ittakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalilahu. Mwenyezi Mungu amenifanya mimi ni kipenzi chake, ni khalili wake, kama alivyomfanya Nabii Allah Ibrahim. Ibrahim naye alikuwa akijipinda. Watakhadha Allahu Ibrahimu khalilahu. Ibrahim ni kipenzi chake Allah. Ibrahim kajipinda, haya hayana mashaka kabisa. Ni watu ambao tatajafa junubuhum anil madaji khaufan wa tamaa, ni watu ambao wanapitisha usiku mrefu mrefu. Nabii Daudi maisha yake hayapitisha usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anamkemea Mama Aisha, anamkemea Mama Aisha. Mtume alikuwa na godoro lake la mitende, majani majani tu, hata akiamka Mtume imeonesha ngozi. Siku moja lile firashi lake Mama Aisha asema huyu anaumia mbavu chini hapa, akalikunja mara mbili likawa zito kidogo. Maisha ya kujinyima haya. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallama akaegamia akalala pale. Alipoamka alimkemea, alimgombeza mkewe Aisha, ambia we Aisha, vipi bwana wewe, kwa nini ili godoro umeliongezea unene, umeliongezea nyama? Akamwambia ya Rasulullah, mume wangu nakupenda na kuonea huruma, unaumia chini. Ambia sio huruma hiyo, sio huruma mama hii. Unaona nilitaka kupitiwa na muda wangu wa kuswali kwa sababu nimesikia starehe, mimi nalala hivi ili niumie nipate sababu ya kusimama usiku. Allahu akbar. Haya maisha ya kujinyima. Leo walimu wa leo tulivyo, tunataka mambo mazuri mazuri yatufuate, magari sijui nini sijui nini, alhamdulillah yatufuate, lakini njia tunaoitafutia sio, tunayatafuta kwa kuomba. Kumbe sisi tunawakimbilia watu ambao hawana vitu, tunamwacha mwenye vitu. Wote fafirru ila Allah khifafan wa thiqala, ilikuwa watu wote wamkimbilia Allah, yeye Allah ndo bosi. Wallahu dhul fadli alazim. Usitafute mfadhili, mfadhili ni Allah. Allah yeye ndo ajrun adhim. Usitafute ajira, ajira kubwa anatoa yeye Allah. Kwa hiyo ukimkimbilia Allah utapata yote makhluqati llah. Gari nzuri utapewa na itakuwa ni raghima, huna hata ishu nayo, imekaa kaa tu. Kila ukitizama uani, we kila siku hii gari funua turbo, osha, isogeze, hebu ipige moto, gari mpaka inasinzia betri. Huna safari yake na magari yamekuzunguka. Na kati shekhe mwenzio anahangaika, mwalimu mwenzio kila siku, unajua tena mimi ni shekhe, sina hata kijipikipiki, kwa hiyo nienda niombeni. Yeye maisha yake kuomba, kula yake kuomba, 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 na yeye ameisoma dini. Hatumlaumu, tunamkumbusha hizi amali hazina mtu maalum, za kila mtu, wallahi utafanikiwa. Sasa kitu cha mwanzo, ili kwanza Mwenyezi Mungu atupende, ili Mwenyezi Mungu atupende, kitu cha mwanzo kabisa, kitu cha mwanzo kabisa tutengeneze mapenzi naye. Mapenzi tunayapataje? Hebu Mtume tuambie, Sasa angalia sasa, Mtume anasema kalimatani khafifatani ala lisan habibatani ila rrahman thaqilatan ala lmizani. Allah, wali unaanzia hapo. Kalimatani, mawili tu, sio matatu. Kalimatani, maneno mawili Mtume anasema khafifatani ala lisan, mepesi kweli kutamkwa kwenye ulimi, hayo maneno mawili, lakini habibatani ila rahman, au kabla ya hapo thaqilatan ala almizani, maneno mawili ukiyatamka ni mepesi sana katika ulimi, lakini yana uzito mkubwa kuliko dunia na vilivyomo kwenye mizani. Na mizani lazima isome. Wale wanauza scraper, akipimiwa anaomba zizidi uzito, anatamani kuweka hata mchanga. Sasa mizani ya hakika, wana almizana haq, huko kuna vipimo. Sasa haya maneno yenyewe ni zaidi ya chuma, ni zaidi ya chuma. Yani Mtume anasema thaqilatan ala almizani, mazito kwenye mzani. Sasa kama ni mazito, wewe umeuza ni zaidi ya kopa, ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya shaba. Wale wachimbaji wa madini, yani almasi haioni ndani uzito wake, alafu hii ni mali kuliko almasi, kuliko chochote cha kidunia. Thaqilatani ala, hutaki uzito huo. Yani kuna vitu afu viwili tu. Sasa hivi si ndio vya kukimbilia? Halafu isitoshe tu, sio uzito tu, habibatani ila rahman, ni bidhaa anaoipenda Mwenyezi Mungu. Anna silata Allahi ghalia, silata Allahi aljanna, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali lakini bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni pepo. Inunueni hiyo pepo. Sasa Mwenyezi Mungu tunabadilishana naye, atupe pepo, atupe radhi zake, atupe kadha wa kadhaa. Kuna mtu sonara unampelekea madini, unabadilishana naye, anakupa fedha, wewe unampa chuma, anakupa hiki, wewe unampa shaba. Sasa Mwenyezi Mungu kuna mali anaitaka. Ni haya maneno Mtume anayosema, yani haya ni dili kwa Mwenyezi Mungu. Na cha mwanzo kabisa pepo. Tena hiyo pepo ni ndogo sasa. Hiyo pepo nakwambia ni ndogo. Allah, unajua kwa nini ni ndogo? Kwa sababu masahaba waliulizwa, pepo na radhi za Mwenyezi Mungu unataka nini? Wakasema, mimi nataka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu pepo naridhika mimi, lakini radhi za Mwenyezi Mungu mpaka yeye ananiridhia. Kwa hiyo radhi ni jambo kubwa. Utapata hakuna zaidi ya pepo, lakini kuna ziada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua mwenyewe. Kwa hiyo hapa utazichuma radhi zake. Yani hapa ukiwa Habibur Rahmani unakuwa kipenzi kwa maneno mawili mepesi haya. Hebu tuyataje kwa haraka haraka. Maneno yenyewe mepesi yanasemaje? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sasa nikuambie haya, usisubiri mpaka Ramadhani, usisubiri mpaka Ramadhani. Haya maneno jifungie ndani ya chumba yaumia. Anza asubuhi kuyasoma, anza kuyasoma haya, yachukulie kama masaa 4 5. Subhanallah bihamdi subhanallah azim, subhanallah bihamdi subhanallah azim. Ukiangalia 2000, subhanallah bihamdi subhanallah azim, subhanallah bihamdi. Ukiangalia 3000, 5000, 10,000, 15,000, 20,000, mpaka arshi yenyewe inapata habari. Na chini unatizamwa hivi na ahlu samaa wote, na unaonekana kama mbara mwezi, wenzio wote wanaonekana nyota nyota, zingine zimezima, wanaangalia. Angalia aisee, ile nyota mwezi inang'ara, inazidi kung'ara tu, mbona kama inakuja huku? Wanaangalia. Allah sema mja wangu huyo ananitaja, subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Hii ni muhimu sana katika muhimu nyingi. Hii ya kwanza kabisa ya kusachi na kutafuta uwalii. Ndugu yangu mpenzi, usione ni kazi, hebu fanya fanya, utaona mwenyewe faida, afu useme sijaipata faida. Hili ni jambo la mwanzo katika dhikri muhimu sana. Dhikri nyingine ya pili ambayo ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Mungu atakupenda, lakini na wewe uliteleza, ulimkosea Mwenyezi Mungu kabla ya kupata uongofu. Ni haki yako kuleta toba, tena ile toba ya huzuni kabisa. Hii imeelezewa mpaka ndani ya Qur'ani.
Sichambui sana lakini ni nzito. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hata Nabii Allah Yunus alisemwa neno kali, Mtume aliambiwa tunakutuma, wala takun kasahibil hut, tunakuomba Muhammadi usiwe kama Yunusu. Ili neno kali kidogo la inkar, la makaripio kidogo, wala takun kasahibil hut, usiwe kama Yunus. Tena nikwambie tabia yake, wadhannuni dhahaba mughadhiban, aliondoka na kisirani Yunus. Mtume mpaka akasema asitokee mmoja yoyote akaniambia ana khairum min Yunus, wala tufadhiluni ala Yunusa, msije mkasema mimi ni mkubwa kuliko Yunus. Maana watu watasema ah, kumbe Yunus mpaka kasemwa na kisirani. Sasa ina maana Yunus alikwenda mrama, na alivyotambua alitafuta neno zito ambalo hili neno fi dhikrihi ajab, katika dhikri yake hatujaiona kwa yoyote. Ni dhikri ambayo awaluhu tahlil, katikati ina neno moja zito ambalo ukilitamka mwisho wa pumzi zako unakwenda peponi. Man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, mtu ambaye tamko lake la mwisho ni la ilaha illallah, pepo hiyo inamsubiri. Hiyo la ilaha illallah, Mtume asema afdalu dhikri ana qultuhu wanabiyina min qablu, bora ya dhikri nimesema mimi Muhammad na waliopita kabla yangu mimi ni hii dhikri ya Yunus, ni hii dhikri ya la ilaha illallah. Kila nabii kaisema hii dhikri, hakuna hata mmoja ambaye hakusema dhikri hiyo. Kwa hiyo anasema Sayyidina Rasulullah, hii ni dhikri bora. Kwenye dhikri ya Yunus imo awaluhu tahlil, ausatuhu tasbih, katikati yake kuna neno zito. Tumesema subhanallah bihamdi subhanallah, hiyo tumesema ni maneno yanayopendwa na Allah, unayakuta tena kwenye dhikri hii ya Yunus. Ni dhikri ya maajabu kabisa. Na mwishoni kuna iqrar at-tauba, inni kuntu minadh-dhalimin, kuna kukiri. Hii ni toba, na toba ni mlango mkubwa Mwenyezi Mungu aliuumba siku tu alivyoumba mbingu na ardhi. Mlango mkubwa, miaka 70 upana wake, urefu wake 40, umeelekea Shamu huko. La yughlaqu hatta tatlu'a shamsu minhu, mlango huu haufungwi labda jua lichomozee. Yani ukiona jua limechomozea leo magharibi baada ya mashariki, ujue toba hakuna, na hata ukifanya dhambi huandikiwi. Sasa hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hii hata madhambi yako yawe mithlu zabadul bahr, hata yawe mfano wa povu la bahari, kwa sababu Allah yeye asema yabna adama lau ataitani, ewe mwanadamu kama utanijilia mimi, wadhunubuk, na una madhambi wewe, anana samaa, yanajaza mbingu, acha povu la bahari, yanajaza mbingu, kisha ukaniomba toba na msamaha kwa njia kama hizi, la ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe na wala hata sijali. Jamani, tusikatishane tamaa na rehma za Mungu. Kuna watu wakimwongelea mtu, wewe umeshakwisha. Qul liibadi alladhina asrafu alla taqnatu min rahmatillah, wale wote waliofanya madhambi wasikate tamaa na rehma za Mungu. Mungu kakaa anasubiri. Mtume anasema inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahari wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musiu llaili. Mwenyezi Mungu amekaa mchana hii sasa hivi hapa ni asubuhi na rekodi, amenyoosha mikono yake, anasubiri kwa hamu, anasubiri kwa hamu toba ya yule alioingia guest house usiku wa jana, anasubiri kwa hamu toba ya yule alioenda club night kwenda kumsaliti mume wake, anasubiri kwa hamu toba ya yule ambaye amefanya mauaji ya kikatili bila ya sababu, anataka afanye kwa yule aliyokula riba. Kila dhambi Mwenyezi Mungu anasubiri, ila watu wanaenda bila mpango, hawataki kutubia. Mungu anasubiri, ananyosha mkono, Allahu akbar, iko wapi? Iko wapi? Anaisachi, anasubiri. Wewe unakwenda kwenda tu, na hakuna dhambi eti Mungu haisamehe. Hakuna. Nasema tena, hakuna dhambi isosamehewa. Uwe umeua dunia nzima, uwe umeua sijui mtoto wa shekhe, uwe umefanya ufisadi, hakuna dhambi isosameheka. Mtume sema inna Allaha, kwa nuni ya tauqidi nzito, yaqbal taubati labdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mtu yoyote yule, midamu hajazingwa zingwa na umauti, haipo katika sakarati. Kwa hiyo hata iwe ni dhambi ya shirki, umemshirikisha Mwenyezi Mungu ukakufuru, ukirudi Mwenyezi Mungu anakupokea, anakupokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahma vyovyote vile Mwenyezi Mungu anakubali toba yako. Sawa, anajua binadamu wana mapungufu yao. Mwenyezi Mungu anataka kumsamehe Firauni, anataka kumsamehe Ibilisi, asikusamehe wewe nani? Wewe nani? Inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu kila akisema vibwagizo, yeye ni ghafuru, yeye ni ghafar, yeye ni tawwab, yeye ni halim, yeye ni mpole, yeye ni mkarimu. Hataki kutunguza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata usiku ananyosha mikono kusubiri madhambi ya watu ambao wametenda mchana, hata kama hukuswali, hata kama hukufunga, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Na habari ya peponi na motoni hausiki kiumbe kukuingiza au kukutoa, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo dhambi yoyote fuata utaratibu tu, Mwenyezi Mungu anakusamehe, anakusamehe bure bure Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo waja amefika amama Allah bighairi tarjuman, katenda kosa akakutana na Mwenyezi Mungu wajhan biwajhi. Kwa nini ulifanya vile? Asema kwa sababu nilikuogopa. Mungu asema basi hiyo khaufan min Allah au shauqan, tayari mimi nishakusamehe. Mwenyezi Mungu huyu anasamehe watu bure bure, humpangii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata baada ya kufa anajua mwenyewe. Tulioyasoma sisi ni haya, lakini mambo mengine anajua mwenyewe na ana uwezo wa kufanya anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina. Hii hapa sasa unafuta mabonde yote. Tena nakuambia hivi, Mtume anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Nisikilizeni dada zangu, mama zangu, bibi zangu, babu zangu, muombeni Mola wenu mkiwa mna uhakika atakujibuni. Sio kwamba umeomba vitumbua sasa kwamba inshallah nina uhakika atanijibu. Hata ukitubia, maana kuna baadhi ya watu wamezini, analia, anatubu, alafu anaona mimi nitakuwa sijasamehewa. Na kuambia hivi, Mtume anasema udhu rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Yaani wewe ukishatubia sema tu mimi kuanzia leo sina dhambi ya uzinzi hata siku moja. Hata mtu akikuuliza ushai kuzini, mimi sijawahi, kwa sababu tayari huna madhambi. Kwa hiyo mimi nasema hivi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii yenyewe nakuambia ipige hata masaa 6. Ipige masaa 6, panga mpango wako wa shughuli vizuri, kaa pembeni, anza la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nabii Allah Yunus aliipiga siku 3, mimi nakwambia masaa 6. Kauli nyingine wanasema alisoma siku 40, tena yuko kwenye dhiki, sehemu hata atembei, kwenye tumbo la samaki. Wewe ufikiri kama alifika, maana ni mwezi mmoja na siku 10 anasoma la ilaha illa anta subhana. Yani hivi hivi ninavyosema ndo lugha hiyo hiyo, haikuwepo sijui lugha nyingine au alikuwa akisema kivingine, ni haya haya ninayokuambia mimi. Aliyasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Angalia siku ya kwanza mpaka mwezi unakatika anasoma mpaka anaongeza na siku 10 mpaka Mwenyezi Mungu akajibu. Alimtoa kule. Ndio maana nikakwambieni dunia inaendeshwa na dhikrullah, kwa sababu si mie. Allah anasema katika Suratu Safat, angenyamaza asingefanya kazi hii, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, mpaka kiyama angeshindia mle. Sayyidina Yunus angeshinda mle, lakini ametoka kwa sababu ya adhkari kama hizi. Wengine wanasema ilikuwa masaa 24 tu, akapiga kule kule chewa, alishindwa, alimtema mwenyewe kwa sababu ametafuta maiyatullah. Kwa hiyo na wewe nakwambia hii dhikri hii ukianza kuisoma, isome isome, usijali ulizini, usijali uliongopa, usijali ulikula riba. Hii ndio toba yenyewe, hakuna toba zingine. Kwa hiyo ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba faqaminun an yustajaba lahu, thibitisheni mmekubaliwa. Kwa hiyo hapo hapo ukitoka sema alhamdulillah, hivi sasa hata nikifa inshallah mimi Mungu ananipokea. Usisikilize nasaha kali kwamba sasa wewe ulifanya hivi sijui. Sema Mwenyezi Mungu ni Ghaffar, amenisamehe bila shaka. Si mimi, Mtume ndo asema uwe na yakini hiyo. Kwa hiyo hii nakwambia inshallah nayo unganisha na ile ya mwanzo, Subhanallah bihamdi subhanallahil azim, afuchanganya na hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, unganisha nayo, fanya hata siku nzima upate hata laki nzima unafanya tasbihi tasbihi. Na hata yule mtu ambaye pumzi yake ndogo, hata ziwe 10 zitakuwa na thamani yake, hata iwe moja. Lakini nasema taka tutakelevo, kaa na mwenzio, shindana, shindana naye, fastabiqul khairat. Mashindano tumeambiwa kaeni mshindane, na Allah akasema falyatanafasil mutanafisun, kaa na mkeo na wewe hapa, kwamba bibie sasa tuone mwamba ni nani, tushindane, inaruhusiwa katika kheri. Fanya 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 fanya, halafu mwenzangu umepata ngapi? Mimi nina 500, mimi nina 600. Fanya fanya fanya, mimi nishachoka, nimeishi hapa 2000. Mimi bado, mimi napiga 3000. Afu uone kama mtakuwa sawa. Hamwezi kuwa sawa. Kwa hiyo siri Mungu alioiweka ni lugha ya vijana ni kukomaa zaidi, kwamba we mbishi. Sisi tunakomaa kwa vitu vya ajabu. Unakaa dakika 90 kwenye mpira, tena unahitaji na za extra. Bwana watu ongezee pale, unakomaa pale kwenye WhatsApp, unakomaa pale WhatsApp. Upuzi gani? Tango upuzi gani? Twitter upuzi gani? Huu ni muda wa dhikri. Watoto wadogo mnaweza mkapeleka mbio baba zenu wakakuogopeni kwa kuchukua uwalii, kwa sababu watoto zama za Mtume walikuwa mawalii. Wafanyakazi wa ndani, house boy, house girl, mnaweza mkawa na sharafa kuliko mabosi wenu. Nani alokuambia utukufu ni mtu kwa bosi? Hilo haliko, hilo haliko. Unaweza ukawa mfanyakazi na ukawa na cheo kikubwa. Yuko mjakazi mmoja, nywele zake zilidhoofu, alionekana mchafu kwa wingi wa ibada zake, watu walikuwa wakimuona chizi. Bosi mmoja akamnunua katika zama za tabiina, akamwajiri house girl, akamwona yule mama usiku anaamka kuswali, kumbe huyu mjakazi ni mtenda ibada. Akalia sana yule mwanamke. Alafu baada ya pale akasema kwa sauti kubwa, ewe Allah, kwa mapenzi unipendayo, ewe Allah, kwa mapenzi unipendayo, naomba unifanyie kadha wa kadha wa kadha. Yule bosi yupo kwa kitanda chake amelala namna kama hii, akaamka, we umekosea kuomba dua. Make wengine kwa kusema mahodari kurekebisha, wao hawana hata jambo. Sema kwa mapenzi umpendayo wewe. Wewe una hakika gani Mungu anakupenda? Sema kwa mapenzi nikupendayo, usiseme kwa mapenzi unipendayo. Yule mjakazi akasema, ikiwa Mola wangu hanipendi, asingeninyima, asingenipa taufiki hii ya kusimama usiku kumuomba. Na wewe na utajiri wako umelala kitandani, tengeneza maghorofa ya kiakhera, wewe umetengeneza maghorofa ya kidunia. Antum damartum, antum kharabtukumul akhira, amartukumud dunya wa kharabtukumul akhira. Nye matajiri, amartukumud dunya, mmejenga dunia, mmeharibu akhera nyie. So akhera mnaona iko mbali, mimi mwenzio ndo bosi wako kesho akhera. Allah ananipenda, itaufiki kakunyima wewe. Yule bwana akanyamaza, asema limenishuka. Akawa anasoma suratu Ibrahim, kisha yule mjakazi akapiga uyowe mkubwa akafa pale pale. Aliomba nini walia huyu wa Allah? Aliomba nini bibi yetu huyu walii? Wewe ukiona unasimama usiku sema alhamdulillah. Kwani shekhe ni membari tu? Basi kwa taarifa zenu, hata hizi hutuba mimbaria zama za Mtume hazikuwa sana. Sijui leo kuna mazungumzo, sijui leo kuna mkusanyiko, kuna shekhe atakuja kusema vitu hizi, alhamdulillah ni kileo. Lakini zama hizo hakuna kupiga mwingi, watu ni kazini wanachakalika. Yani hakuna. Wewe unamwona mtu walii katika mimbari? Hapana. Japokuwa kuisemea dini ni sehemu, lakini dawa ambazo zilithibiti kwa Mtume hazikuwa sana hizi za mimbari. Ilikuwa ni dawa infiradia. Watu walikuwa wakifungua midomo kwa mtu mmoja baada ya mwingine mmoja. So hizo ndo zenye ikhlasi. Wewe unaenda kuongea na mlevi barabarani, mpo wenyewe wawili, utataka sifa kwa nani hapo? Lakini umefungiwa mic hapa, ukamchambua yule, ukamdhalilisha yule, ukasoma kidogo, ukaongea nahau kidogo, ili ukishuka pale, shekhe fundi yule, na wewe unatuna kichwa, mashallah, ndio wacha Mungu wenyewe tuliobakia sisi, unasema vitu kama hivi.
Na mtu kama hajarekodiwa kipindi chake hakijarushwa atamani kupasuka. Bwana, mazungumzo yale ufikiri mimi kurudia rais, watu wayasikilize, watu wayasikilize, wanione, wanifahamu, ninyanyuke na mimi. Unyanyuke uende wapi? Piga dawa hizi za infradi. Unamwona mtu anakojoa pale pembeni, mwite kwa hekima. Hapo ndo utakapopata madhara, utatukanwa. Hakuna heshima hapo. She wewe usiniingilie. Basi samani kaka, nilikuwa nakukumbusha tu. Basi wewe unaenda kumwombea dua usiku. Maana dawa dai anafanya mambo mawili, mchana dawa, usiku qiyamul laili. Roho hii lazima watu kujitambua katika hali ya amali. Tumepata jambo la pili katika dhikri, subhanallah bihamdi subhanallahil azim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hizi habari nzuri. Nikupe bomu la tatu tu utafute uwalii. Bomu la tatu, ndugu yangu kipenzi unayenisikiliza, inna Allaha la afuwun ghafur, Mwenyezi Mungu ni afu afu ni ghafuru. Aya hii kuna kitu inatutengenezea. Afu ni msamaha na maghfira ni msamaha, lakini ghafuru ni Mwenyezi Mungu anakusamehe kosa lako, lakini kwenye daftari limeandikwa bado halijafutwa. Ima afu ni msamaha, lakini msamaha huu lile kosa linafutwa kabisa. Sasa wewe usiweke orodha mbaya kule, kwa sababu na malaika wanaona, una kumbukumbu. Huyu jamaa siku hizi ana swali swali, lakini alikuwa balaa huyu. Unaona hapa kanyonga mtu, hapa kazini mke wa mtu, hapa kalama ya yatima. Kweli unaonekana mzuri, lakini bado historia chafu unayo. Sasa hii historia ifute, ifute hii historia. Utaifutaje? Mambo ni ujanja. Si unaona hapa hata aya imetanguliza afu. Ukiona kitu kimetangulizwa kikubwa, kina heshima. Kwa hiyo afu ipo topu kuliko ghafuru. Sasa hii afu, ili utafute uwalii, hata mbinguni wa kuheshimu wao wanakujua kabisa. Na hapo ndo utaota, ndo utakuta baadaye hata ndoto zako zinabadilika. Kaja Nabii Yusufu, kaja Nabii Isa, kaja Mtume Muhammadi, mara umekutana na babako Adam. Haya mepesi tu, wanakutembelea tu mja wa Allah wewe, mawalii. Mara leo bwana nimemuota Sayyidina Abu Huraira, leo bwana nimeota niko peponi. Hivi vyako kawaida tu, mara unajikuta huko Maka. Kweli ni kweli, ni kweli. Sasa katika hali ya namna hiyo, ndugu yangu mpenzi, itabidi ufanye dua. Mfano Lailatul Qadri ni jambo kubwa sana, ni ibada moja muhimu kiasi ambacho ni ibada ya miaka 80 na kitu na miezi 6, miaka 86, usiku mmoja, madakika tu. Ni usiku mmoja mkubwa ambao mpaka leo Jibril anakuja katika usiku huo. Sasa ule usiku Mama Aisha akasema, kwa sababu una dalili zake, ya Rasulullah, lau alimtu annani adraktu Lailatul Qadr famadha aqulu fihi, ewe mtume wa Allah, kama nimepata ule usiku wa Lailatul Qadri niombe nini? Nifundishe, kwa sababu wewe tayari una nyanja, ushakuwa walii, nasi tumeupata uwalii akina Mama Aisha, lakini nataka kidogo tu nifanikiwe, nifanye nini? Akasema fakuli, usiku huo, kwa sababu na wewe ni binadamu, makosa unayo. Mama Aisha anayo makosa, mara nyingine anamkasirikia kidogo mtume, kama maisha ya mume na mke, kwa sababu mtume ni wali. Allah kuachi hivi hivi, Allah kuachi hivi hivi, umegusa pengine, umegusa pengine, wali wa Allah huyu. Ilitokea mtume Mama Aisha kwa bahati mbaya kibinadamu alipita Safia mke wa mtume, unajua wanawake kupondana ukewenza, akacheka, hey! Mwangalie mtume, Aisha mfupi, Safia mfupi kama kimbirikimo fulani, kamdogesha, sio kwa nia nzuri, ile dhambi. Mtume akamwambia, hilo neno lako lingechovya katika bahari zote zingenuka, zingeoza, zingekuwa na usaha. Neno ulilozungumza mama ni kubwa, lazima ufanye tu. Ndio maana siku moja akaambia, akalala kwenye mapaja ya mtume. Mtume akasema, Allahumma ighfir la Aisha, Mungu msamehe Aisha madhambi yake yaliyopita. Mtume anajua si wakeze hawa, msamehe Aisha madhambi yaliyopita na ajayo, aliyofanya kwa siri, aliyofanya kwa dhahiri, aliyofanya kwa kujua na kwa kutokujua. Mama Aisha aligaragara, unaambiwa miguu juu. Mtume akamwambia, una nini wewe? Inaonekana umefurahi sana.
Akaambia naam, mimi umeniombea dua, we ni walii wa Allah, ni nabii wa Allah, hii dua imepita moja kwa moja ya Rasulullah. Akaambia Aisha, basi kila wakati wa sala zaidi ya mara 70 dua hii naombea ummati wangu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wasallim. Hii ni zawadi naitoa, sallallahu ala Muhammad, Allahumma salli ala. Kila anayesikiliza amswalie. Hii ni zawadi naitoa, tumpe mtume zawadi hii ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, angalau mtume naye ajihisi afurahi kwamba kumbe alikuwa akituombea dua hii siku zote, na imetupata dua ya mtume hata tulikuwa hatujazaliwa. Anaambia mimi umma wangu kila saa. Angalia mapenzi yake yalivyokuwa makubwa bwana mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Sasa mama Aisha huyu akafundishwa na mtume, ambia sasa fakuli kwa mapungufu yako, na ili uzidi kuwa wali Aisha, sema hivi: Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karimu. Allahumma innaka afuwun, hakika wewe Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye unafuta makosa na kuyasamehe na kuyasahau kabisa. Fa'fu anni, naomba nifutie kabisa, nsiweke historia chafu, usiniulize. Fa'fu anni ya karim, ewe uliokuwa mkarimu, kwa sababu hufanyi hili isipokuwa ukarimu wako ni mkubwa. Sheria zako, angalia hata sheria za kiserikali. Yaani sheria ya kiserikali ukiikosea, umeendesha gari huna leseni, sijui umefanya nini, umegombana na mtu, yaani huwezi kusamehewa isipokuwa lazima upigwe faini gerezani, ima uadhibiwe hata kwa bakora. Yaani hata uombe msamaha vipi, jamani sasa hivi sina pesa, utafungwa. Aje ndugu yako akuwekee mdhamana, lakini lazima mlipe serikali. Unaona umekuwa dhiki, mamlaka makubwa, huna jinsi, utawajibishwa, husamehewi hata iweje. Na huyo atakaye kusamehe naye anaweza akachukuliwa sheria. Unachezea sheria za jamhuri wewe, kwa nini umemsamehe? Lazima utaadhibika. Lazima askari akwambie mimi nakuandikia faini, na kama hajakuandikia faini basi mtafanya makosa, mtaanza kutengeneza mipango ya rushwa. Lakini hivi vitu, wewe ustadhi umepita hapa na spidi 60 sehemu ya spidi 30, lazima nikuandikia bwana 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 bwana. Lazima hakusamehe. Akiamua kutekeleza wajibu wake wa kazi na halaumiwi. Akiamua kukusamehe si hivi hivi tu, haya nipe hela ya maji, hapo mmefungua mlango wa rushwa, lakini bado hakuna unafuu kwa sababu hukupanga kumpa hela ya maji. Kwa hiyo utaadhibika. Sasa sheria hizi ni za kitoto mbele ya sheria za Mwenyezi Mungu. Sheria za Mwenyezi Mungu ni madhubuti kwa sababu yeye adhabu zake si kama za kiserikali. Serikali ikikupa adhabu, labda wewe jambazi mbaya, ikafikia stage ya unyongwe, ukishanyongwa adhabu ishaisha, iendelee. Hatari ya mwanadamu kubwa ni kufa, lakini adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufi maisha, yani hufi hata ufanyeje, unateseka tu, na adhabu zake ni kubwa. Lakini pamoja na mamlaka yake makali kama haya, yeye Mwenyezi Mungu anakufutia kabisa hizo kesi. Huyu tena ni msafi, tushamalizana. Ufikiri kwa nini asiitwe mkarimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo pia vile vile nakufundisheni walii mwingine unapatikana kwamba hivi, sema hivi: Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun. Hii nakuambia sasa kwa sababu ni dili hii, nakuambia ndugu yangu mpenzi mtizamaji, hii sasa iwe maisha yako. Kila unapozunguka ukiona tu huna cha, hata kama unajenga, hata kama unapiga nyundo, upo kwenye paa unapaua, wewe endelea tu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun. Iko hadithi ya Mtume, udhkurullah hata yaqulu majnun, mtajeni Allah mpaka watu waseme hawa jamaa wenda azimu. Utaona mambo yako ni supa sana. Na ndio maana Mama Aisha aliupata uwalii, amepata vitu vizito kwa Mtume sallallahu alaihi wa, hakukubali kukosa, hakubweteka. Kuna kauli inaelezwa tukisoma hizi suari kwamba kuna mtu alifanya makosa lakini hakuwa katika maswahaba, huyo alikuwa katika tabiina. Mama Aisha baada ya kufa Mtume alipanda kwenye zile gari za zamani zile. Wakati anapanda kwenye zile gari za zamani, anaenda kama kwenye mwaliko, anaenda kwa sababu aliachwa na Mtume, akawa amevaa nguo zake za heshima, anakwenda, dereva yuko mbele anamuendesha.
Udhaifu upo bwana kwa binadamu. Yasemekana tabiina mmoja akaja kama amepata fitna, kama kumshika mama Aisha sehemu yake ya mgongo, kafitinika huyu. Alishtuka sana mama Aisha, akasema ha, subhanallah, nani anamshika mama yake kwa fitna? Sababu wakeze Mtume ni mama zetu kabisa, zaidi ya mama zetu. Nani anamshika mama yake? Nani anathubutu kumshika mke wa Muhammadur Rasulullah? Ni nani anatafuta nini? Kisha akasema insha Allah Mwenyezi Mungu atamchoma moto. Mawali hao bwana. Angalia sasa uwalii, make mdomo wa mama Aisha, mdomo wake Allah. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Basi kwa hakika yule dereva pale pale akamwambia Aisha, sema moto wa duniani. Mama Aisha hasira ikapungua, akabadilisha nia pale pale, akasema inshallah Mungu atamchoma moto. Yule akarudia tena, sema moto wa duniani. Basi yasemekana yule bwana yule alikufa kwa kifo kibaya cha moto, aliungua mpaka akakauka. Angalia maneno ya mawalii, na wanasema asingeungua basi angeenda kuunguzwa kesho akhera. Daraja hizi usifanye mchezo, usifanye mchezo. Na ndugu zangu, sisi tuliobweteka, tukiwaona watu wamejipamba na sunna, tukiona watu wamekuwa madarueshi wa nguvu, tuwaogope, tusiwaingie ovyo ovyo, tutapata matatizo. Wallahi tutapata matatizo. Usione kila mtu ni wa kuibia tu, kila mtu wa kudhalilisha tu, kila mtu wa kupiga tu. Utajipiga mwenyewe, wallahi utajipiga mwenyewe ndugu yangu mpenzi Muislamu, wallahi ladhim. Kwa hiyo adhkari hizi tuzifanye. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, subhanallah bihamdi subhanallah alazim, allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Hizi tuzifanye sana hizi adhkari. Nimalize adhkari za mwisho, nimalize adhkari za mwisho. Adhkari za mwisho, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah akbar, tamlaul mizan au tamlau ma baina samawati wal ardi. Vitu vingine vizito vinajaza mizani, vinajaza haswa, vina ujira mkubwa kabisa. Na dua nzuri ni kusema alhamdulillah. Basi pia fanya uradi huu, sema hivi, utajumlisha hapa tasbihi nyingi. Baada ya zile pia hii nayo usome, sema hivi subhanallah alhamdulillah wala, tena hiyo hesabie ni moja ili upate idadi nyingi. Unashika hivi subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah bihamdi subhanallahil azim, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah bihamdi subhanallahil azim, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Unaisoma hiyo nayo hiyo sasa, iwe umetembea kwa daladala, iwe unaendesha gari, iwe wapi, yani ndio maneno yako. Soma sana, soma sana kwenda mbele. Jambo la mwisho kabisa litakalo overtake yote ni kumswalia Mtume. Na kumswalia Mtume, mimi nitakuhusia soma ile salatu Ibrahimia kwa safari hii. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, barik ala Muhammad. Hii isome sana, iwe mara 10,000, 20,000. Kama hukuisoma, hujawahi kuiweza, hatuachi mtu. Soma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Hii nayo kama inakutatiza huiwezi, sema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli. Hiyo nayo inakushinda, soma sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu. Soma sana, soma sana, soma sana, soma sana. Haya mambo yafanye, halafu ukiomba dua jitahidi dua yako iwe lisali zima. Nyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa uonekane, ndo Mtume aliomba hivyo. Kunyanyua mikono imo, nyanyua, afu jitahidi katika dua zako upate kulia. Omba sana kwa muda mrefu sana, lakini katika kuomba kwako usisahau kuomba ya akhera.
Na mambo muhimu, Rabbi jaalni muqima sala, Mungu nijalie niqim sala, Mungu nipe kinga ya kufanya maasi, ya Rabbi nipe kinaya ni wakinai wanawake ambao si halali yangu, ya Rabbi nakuomba kadha wa kadha, ya Rabbi nifungulie kheri za dunia yangu na akhera yangu, ya Rabbi nakuomba unifishe katika mila ya la ilaha illallah, ya Rabbi nakuomba unistiri, unisamee madhambi. Na usisahau kuombea umma kwa ujumla na kuombea matatizo watu, ya Rabbi fulani mpe, ya Rabbi fulani, kwa sababu mwenye kuwaombea wenzie Allah anaanza kumpa yeye. Hizi ni amali za mdomo. Amali za kimatendo, ujipambe, jitahidi sana sana. Hizi dhikiri zako hizi kila siku uzitolee sadaka. Tafuta mafukara, iwe 2000 3000, wape. Una uwezo chinja nyama watu wale. Una uwezo kuchinja ngamia, chinja watu wale. Una uwezo chinja mbuzi, chinja ng'ombe, chinja kondoo, watu wale. Huna uwezo wa vyote, basi pikia watu chakula, hata iwe ugali waite wale. Basi alimradi kila siku jitahidi utie furaha katika moyo wa mtu, kwa sababu mtu akipewa kitu bila sharti ya kurudisha anafurahi, unafungua nafsi yake. Nafsi za watu zikizidi kucheka na wewe, Mwenyezi Mungu anazidi kukuongezea ule uwali, utaona faida yake. Alafu kitu cha pili, jitahidi kusamehe watu sana wote waliokukosea. Alafu pia vile vile jitahidi kuwaomba watu radhi. Jitahidi sana pia kufanya dawa sana. Alafu jitahidi kuswali kwa wakati, jitahidi kuswali swala tano. Lakini haya yote mchana ni trailer, picha halisi usiku. Usiku usikubali kulala hata siku moja, yani hata iwe mwisho wa usiku, hata kama umesimama dakika 20, lakini hakikisha usiku umemsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi swaumu za suna usiache. Jitahidi sana kufunga, jitahidi sana, alafu iwe ndo maisha yako yote. Dunia hujafungukiwa, akhera we mgeni mzuri, ndugu yangu Muislamu. Mimi maneno niliokuona nikuambieni ni haya. Najua kuna wanaojua zaidi, lakini insha Allahu khairi, nia yangu ni nzuri, nataka watu wote wafungukiwe, na ni maneno ambayo hayamgharimu mtu, ni maneno mepesi, insha Allahu khairi, yameandikwa vitabuni. Yale ambayo tumeenda sawa, niombeeni dua insha Allahu khairi, na yakipatikana mengine tutaambiana. Ama yale ambayo mnaona pengine nimeongea si kwa usahihi, kila mmoja na mapungufu yake, na huu ndo udhaifu wa kibinadamu. Tulichokiweza sisi juhudi yetu ni hiki. Mwenyezi Mungu atukubalie sote, na kubwa zaidi atuondoshee nuksi na mikosi ya madhambi. Maana mikosi mikubwa ni mtu kutenda dhambi. Atusamehe Mwenyezi Mungu, atustiri na atuingize peponi bila ya hesabu. Subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.